Kwa mzee Bilali pale goli ile lishafufuliwa, yule kijana yule karudi.
Kaudi tena.
Afu tambua kwamba mwenyewe na bla zangu naye ilikuwa yes, unajua mitikasi yetu, unajua zile zilikuwa harakati zetu ndo zile zile.
Mm.
Kwa bla zangu mpaka ilipofikia kuna kipindi fulani naye cha Magufuli naye ile kakimbiza yeye, si unajua zile.
Mm.
Kwa pale ile kutokana na harakati zile goli likawa limekufa pale. Sasa mimi nilivyo tena nikalifufua. Sasa katika kulifufua lile mwanangu, ripoti zikaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, ikaenda mpaka kituo cha polisi, kituo kikubwa cha Buguruni. Ugeni siku ya kwanza umekuja pale mtaani. Sasa mimi kama kawaida yangu, si unajua tena mazingira yangu nishapigilia nini, ugeni uliokuja pale mwanangu, sachi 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 mpaka vioni, hawajapata kazi. Mikausho mikali. Vipi kwani shida nini? Nikamwambia, oh, sisi tunataka tuondoke naye. Nikamwambia wewe, hii mimi sio Mtanzania yule mnamfikiria kuja kubeba beba tu kampeleka. Mimi najitambua afu na yani sipo kama mnafikiria hapa patachimbika. Shida nini? Na utakuja yani kwanza nikose umekuja tu from nowhere mmeanza kusearch yani hiyo kwanza ni moja, yani mmenivunjia heshima. Afu pia kisheria yani itakiwa hapo mje na mjumbe na nani na mje na search warrant na nini ndio msearch kwangu. Lakini kwa afu mimi hapa kwangu yani sio kwamba nimepanga au sijui mimi hapa kwangu yule pale mzee yule pale bi mkubwa. Yaani mmekuja tu kisa ndio nyinyi serikali na nguo zenu mmevaa hizo basi msearch mmekuja kama kutu. Yaani kama mmetuweka uchi vile yani sema baridi. Hapa aondoki mtu. Nyie fanyeni mambo yenu sachini mtakachokuta ndio mtakachoondoka nacho, hapa aondoki mtu. Wewe unaongea wewe hivyo kama nani? Kibao. Ah bwana Mzee baba yule askari kanipa kibao.
Mm.
Ah. Mimi mwenyewe tena si unajua tena sio mnyonge.
Mm.
Alafu nikaona mimi leo hapa mtani huo. Kwanza tu wanataka hicho kibao afu eti niko chini ya ulinzi afu waondoke na mimi.
Mm.
Wakati hawajakuta chochote.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Nikamwambia yani wewe taratibu, yani hapa patachimbika. E bwana, ilikuwa noma pale shehe wangu, ilikuwa mshike mshike. Mbona shati za wazee zilichanika? Hiyo mshike mshike balaa tulichaniana mpaka mashati noma. Bonge la timbwili nataka nipandishwe kwenye defender.
Weka kitasa.
Kwanza kaanza kunipa mbao, si unajua zile ndio pale ndio walipopandisha mashetani yangu sasa.
Mm. Weka ni kuweka hiyo.
Ah, yani sipati picha. Mpaka bi mkubwa mwenyewe akasema basi wewe nenda, sisi tutakuja. Naambia hapa haendi mtu. Hata wewe mwenyewe uendi, wewe faza hapa uendi. Kwanza huyu mgonjwa. Baba yangu mgonjwa. Yaani hapa naona kama mmekuja kumpa stress tu afu mkija kumuua huyu kesi mnayo. Yaani oya bonge la tibwili nikaleta pale. Oya ile noma ilikuja kwa noma, nimeleta noma pale, nimeleta noma mpaka akaja mkuu wa kituo. Mpaka akaja kuja mkuu wa kituo, kapigwa simu mkuu wa kituo kaja pale. Kwani shida nini? Kwanza mkuu wa kituo akamuuliza, mmekuta nini kwanza huko? Na mimi nikamwambia mkuu wa kituo, sheria wewe unazijua nini? Hebu unahitaji kwanza barua ya kuwatuma vijana kuja kusearch ndani. Sasa mimi sijamtuma kijana kuja kusearch, sema ni katika hali ya wenyewe wa utendaji wao wa kazi, labda katika hali ya kususpect na nini, ndio hivyo. Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hali ya kususpect ndio kisheria ya Kitanzania na katiba ndio zinasema kwamba ukimsuspect tu mtu unaruhusiwa ukaingia ndani kwake ukaanza kumsearch. Ndio sheria iko hivyo. Ah, sheria iko hivyo. Kwa nini usingetoa wewe barua kwamba bwana leo tunaenda pale kwa mzee Bilali kwenda kumsearch kijana wake kaja, tunamsuspect kwamba kaja na madawa mazingira 1 2 3. Ndio iko hivyo. Kwa hapo kwanza tuko nje ya kinyume na sheria. Umeona bwana. Afu pia lingine hapa kama hamjakuta chochote humu ndani aondoki mtu. Na muhusika ni mimi. Huyu suspect yote hakuna sijui tunamsuspect mzee au tunamsuspect bi mkubwa huyu kwamba anauza biashara hizo sijui nani. Mimi ndio mpango mzima na mimi hapa siondoki. Basi yule mkuu wa kituo akawauliza wale vijana, kwani mazingira gani mliowakuta? Ah bwana, tumesearch sema tu tumewakuta na washikaji zake. Watu unajua walivyoona ule ugeni tu, kila mmoja kamwaga mada yake, kama unajua zile wazee watu wa mateja wa kibongo walipokuwa waoga.
Mm. Mm.
Basi kwa wale wakawa wamewekwa tu chini ya ulinzi, wako pale ila wanasikilizia ndombolo. Kwa kituo akawaamrisha vijana wake, basi ponye nendeni, mimi nitamalizana naye. Kweli wale wakaingia zao kwenye defender, kiatu. Shati zimechanika vuru vuru, mzee baba, askari wengine shati mshike mshike, si unajua zile. Mimi natakiwa nipandishwe kwenye defender, lakini noma, sijapanda. Watu wameenda kushona shati zao huko, wanajua wenyewe. Basi mkuu wa kituo akaniambia, bwana kijana, mimi malalamiko ya hapa ya mtaa nimepata, na sio nimeanza kwa mjumbe, nimepewa kwamba mjumbe kashakushindwa kutokana na magurupu uliokuwa nayo na biashara unazozifanya. Nikamwambia hivi, wewe mimi niwe nafanya biashara hizo, Mpaka sasa hivi niko mazingira haya kweli, afu nini nafanya kweli biashara hivi, niangalie kwanza jinsi. Mpaka dakika hii hapo tunaongea yenyewe chai sijanywa, afu unaniambia mimi nafanya biashara hivi. Ah, sio kweli. Nikamwambia ah, mimi najua nyinyi madira mna mipango mingi na nini. Sasa mimi nakupa onyo kama onyo, ukiwa kama mwanangu, ukiwa kama mwananchi wangu, yani niko juu ya sheria na nini na kila kitu. Kwa kituo ananipa onyo, achana na biashara hizo, tafuta shughuli ya kufanya. Alafu pia yani mazingira yote ya kwako wewe, mimi zote ripoti zako ninazo toka umeingia Bongo hapa. Niliingia tarehe 20 mwezi wa 4. Umeingia Bongo tarehe 20 mwezi wa 4, na toka umeingia hapa wewe umekuwa tena wewe unawaharibu mpaka watu wengine, si unajua walikuwa wanavuta bangi tu shobo, si unajua zile kisa baria nimerudi nataka nikae na baria nini mix kugonga nao mtoliji na wao mpaka kwa majunki.
Mm.
Unajua zile shobo kisa iko na baria hii, mimi nikitoka mzee na change dola 100 mzee 250,000 inajaa kwenye waleti, tumbua tumbua, nachomoa tena dola 100 hivyo yani.
Mm.
Kwa ile bata bata mzee, toa maskani weka maskani mixer ile kuharibu watoto wengine majunki mpaka kesho.
Mm.
Wapo, si unajua zile.
Mm.
Kwa wazazi wao na nini bwana huyu sio mtu mzuri na nini anatuharibia watoto wetu na nini. Ripoti zikawa zio. Kwa hiyo nikipita tu na kwa mtu yule mimi si ndio yule kijana mwendo yule anatuharibia watoto wetu. Kwa kule kwa kuna ripoti zangu, kuna ripoti zangu. Imeenda mkuu wa kituo akasema basi sawa, mimi naondoka, ila sihitaji tena malalamiko yoyote na nini, achana na hizo issue. Akamwambia baridi, mimi nimekuelewa. Kaondoka, kawasha chuma lake, kawasha kuza lake, huyo kajichenga. Mzee hoi bwana, na mtoto mbona una balaa? Basi fanya mpango bwana, urudi tu huko ulipotoka. Dingi anazungumza hivi.
Mm.
Nikamwambia mzee, yani hilo swala mwenyewe kwanza, hii Bongo kwanza siwezi.
Mm.
Hali ya utafutaji wa nchi mimi mwenyewe sielewi, na mazingira tu hapa mwenyewe si yani sipawezi kweli tu, nitaondoka tu.
Mm. Umekaa kinyume nyume.
Yani kinyume nyume kabisa, yani sipawezi. Huko yani da nimeatimba kweli. Basi fanya hivyo, na kwa sababu naona mazingira haya na picha ulivyonionyesha hapa, naishi kabisa huko ndio maisha mliokuwa unaishi huko. Sasa hapa Bongo, hapa Tanzania, hao wale wazee wale watakuja siku watakutengenezea tu tambara lolote, mwisho wa siku watakuja kukutupa. Kwa sababu hapa anaanza kunipa sasa miziki.
Mm.
Kuna mtoto wa mzee fulani, unaona, walikuja tu akachukuliwa tu na sungusungu, mpaka leo hatujui yuko wapi. Ananipa miziki mzee, mtoto sijui wa fulani anaanza kunipa minoma.
Mm.
Na kweli ya watoto ninaokuambia mpaka kesho wengine zikaja kupatikana maiti tu.
Mm. Mm.
Bongo hii, yani naongea hivyo Bongo hii na ushahidi ninao, watu wanalia watoto wao hawaoni.
Mm.
Watu washawachukua watoto wao wametekwa hivi hivi utukutu tukutu, mwisho wa siku wampotezwa. Mama mwenyewe akachangia mada, kweli mwanangu hapa, yani huo hali ulionionyesha hapa, yani hata nikimwambia mjomba wako sasa hivi, na mjomba wangu anaitwa Alifa, yuko Mbagala huko. Msikati alienda Maka na nini, doctor sometime leo dua, si unajua zi. Hapa yeye nataka nimpigie mjomba wako waje akufanyie kisomo mwanangu, utulie, achane na hayo mambo, utapotea. Fulani kapotea, fulani kaja kukutwa maiti imetupwa wapi hivi, wanaanza kunipa miziki. Na hivyo hivyo uliko utukutu, yeye ndio yeye, yani balaa tu. Kwa na wewe jinsi ulivyokuja, afu na wazazi wengine wana vilio watoto wao eti wewe ndio unaharibu, mpaka mimi mwenyewe nakuwa nikipita na kwa mtu wa kunyoshewa vidole.
Mm. Mm.
Yule mtoto yule mama fulani yule, sio yule mtoto fulani, sio mama yake, sio yule. Unaona zile Kwa hiyo yani hata mimi mwenyewe nakuwa sina raha mwanangu. Acha mama Nancy, acha acha. Mimi nikaona sio kweli, sasa tutaishije hapa au sio bwana? Tutaishi vipi hapa? Sasa mimi ikawa mazingira yale kinyamsisi. Nikamwambia wale majunki yote wewe hapa sasa hivi mazingira take away, take away, unakuja unang'ata, utajua utaenda kuvutia wapi. Na ukikamatwa nayo, ukiniletea ugeni kwamba bwana kaniuzia tiles, kazi unayo. Kazi unayo. Kweli siku hiyo bwana wakawa wamewekwa watu. Si unajua zile ili waje kuchunguza kwamba bwana biashara pale inafanyika au vipi na nini, poa.
Mm.
Kaja mteja wa kwanza nini, bwana tiles vipi bwana, swali da bwana ndabonge ya mwani mwanangu bwana da na 50 hapa bwana, nifanyie mpango hata gramu 2 au 3 tu bwana. Nikaona gramu 2 3 kwa hapa 50 afu asubuhi hapa sio swala baridi mwanangu, mimi nitakupiga gramu 2 hapa poa. Nikawa nimechukua ile 50,000 zote mpya, mekundu mekundu mitano. Kumbe zile mekundu mekundu mitano hela za moto, unajua zile hela za Kuna wazee wa kitengo wanaitwa DCIA hao.
Mm. Mm. Mm.
Wakawa wamewapa hela yale watu waje kununua kazi pale. Hela zile za moto. Sasa mimi zile hela nikakaa machale amenicheza fulani. Mteja huyu saizi asubuhi apate 50,000 kama hii, afu hela mpya kama hizi. Kapiga dili gani huyu? Wakati shughuli zake tu mwizi mwizi tu kuanuanua vitu vya watu nini, kapita mara na jinzi, kapita na roba hivyo.
Katoa benki.
Kapiga dili gani huyu? Kapaka hela hizi zenyewe zinaonekana zimetoka benki. Mimi zile hela nikawa nina mashaka nazo, nikawa nishazi doubt. Nikazichukua zile hela, sikuziweka kwenye wallet yangu. Nikazichukua zile hela, nikachukua ngazi na kingazi cha kukunjuka hivi kidogo dogo.
Mm.
Nikachukua kile kingazi, nikafunga mlango, nikapanda pale juu kwangu, nikaziweka kwenye roof, kwenye paa roof juu. Kazi nizipigilia pale pa. Afu ile ngazi nikawa nimeisogeza tu kwa pembeni kwenye kona. Oya, Hamad anatoka tu yule bingwa, nimemuuzia ile gramu 2 kajichenga tu. Ugeni. Zimekuja cruiser hizi tatu. Nyeupe cruiser tatu. Mpaka pale zimeshuka maafisa tu mzee baba. Si unajua zile. Zimeshuka maafisa tu, watu wamechomekea nini vitambi hivyo. Kushuka pale mwanangu, yeye Hamad mitatu bwana, yeye samahani uko chini ya ulinzi, sisi sijui yeye mamlaka sijui nini madawa kwa kupambana na madawa ya kulevya sijui nini na nini mazingira 1 2 3. Nikamwambia okay four, fanyeni kazi yenu. Jinsi mamlaka basi ruksa, fanyeni kazi yenu, mimi hapa nyumbani kwetu. Basi haina shida. Kwanza toa kila ulicho nacho mfukoni, weka hapo mezani. Nikamwambia nitoe kila nilicho nacho mfukoni niweke mezani kivipi yani? Kwani tunashindana au tunapingana au shida nini? Nikamwambia basi poa, haina tatizo. Nitoe nilicho nacho mfukoni. Nikatoa wallet yangu nikaiweka juu mezani kama hapo. Nikatoa simu yangu nikaweka pale. Nikatoa na simu kidogo nikaweka. Hauna kitu kingine mfukoni? Basi. Search, shika ukuta. Search can search can search, sina kitu. Kafungua ile wallet, utakuta baadhi ya vitambulisho nini. Tunahitaji hela zetu. Nikamwambia unahitaji hela zenu kivipi? Yani wewe umenikabidhi mimi hela? Sisi tunahitaji hela zetu na umetoka kufanya biashara sasa hivi tu, na uliyemuuzia yupo kwenye gari. Nani? Njoo naye huyo. Kweli kaja yule janki nilomuuzia kazi.
Mm.
Hamad nikaona yeye geti inafunguliwa pale, taa kaingia. Kuingia pa kipindi kile sasa pale kwetu hatupo kwenye nyumba ya huko, tupo kwenye vile vyumba vya mbele kule.
Mm.
Kiingia tu kwenye geti, tupo kwenye vile vyumba vya mbele, chumba changu mimi kilikuwa cha mwisho kwa sababu ya mazingira, hata wakija usiku wao wanagonga dirishani. Unajua zi mimi nikawa nimechukua chumba cha kule mwisho, afu mzee yeye akawa kule mwisho.
Mm.
Kwa sasa ile akigonga tu huko nikawa mimi hata usiku sometimes naangalia move nini, nasikia oh, tai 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 lizi nige mbili hapo. Kwa unajua wewe nani? Ah, mimi fulani, baridi poa. Penyeza hela dirishani. Kwa hiyo inakunjwa ile inatumbukizwa dirishani na mimi natoa kazi hivyo. Kwa alivyoingia pale, kwa ule mjengo ukazunguka mwanangu, sachi. Sachi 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 sachi, vuru vuru, kitanda juu chini, balaa. Mbilinge mbilinge, mzee katolewa nje, mzee kaa pale kwanza pumzika kwanza kivulini. Balaa tupu, mama pressure. Jamani jamani. Ni mkubwa. Naambia mama wewe usiwe na wasiwasi, hawa sisi tutaruka nao hivi hivi na hapa mimi siendi popote. Poa, sachi sachi pale, sachi sachi, hela haijaonekana. Bwana sisi tunahitaji hela zetu na mimi bwana nimempa 50,000 huyo. Unaona wateja wa kibongo walivyokuwa nuksi.
Mm. Mm.
Nimeshampa hela na kazi yake hii hapa hii. Akamwambia ah, sasa wewe ngoja. Ngoja. Wewe sio ngoja nimalizane nao afu mimi nawe nitajua tutamalizana.
Nimaliza na hawa kwanza.
Oh, unanitishia. Naambia sio nakutishia, mimi naongea yani. Ngoja nimalizane na hao uliowaleta. Afu mimi na wewe nitajua tutamalizana vipi. Baridi baridi. Wewe unagonga vitu. Unagonga vitu afu mimi najua nitakupatia haya. Baridi baridi. Nampa biti hilo huku DC, wale DCIA wote wapo vibaba, unajua zile kitengo wako mtaani.
Mm.
Kawapa biti hilo baridi. Wewe usimtishie maisha wewe. Unajua wazee mikoa mikoa yao wewe.
Mm.
Usimtishie maisha wewe kama nani? Wewe raia tu kama raia wengine na nini, usimtishie mwenzio maisha. Utamfanyaje sasa? Kama mimi najua wewe nitamfanya vipi.
Mhm.
Simu huyu wala simfanyi, ila mimi najua mwenyewe nitamfanya vipi. Sema baridi hapa tunaruka na nyinyi kwanza, msemaji search. Search search mwanangu, mazingira kazi zinasubiri.
Wakati wa kazi umezifichia wapi?
Ah, kazi mimi napigilia uani pale pale, naweza nikaichimbia sehemu afu ile nikachukua labda ua au matofali pembeni. Huwezi kujua kazi nikiweka nikificha kitu babu, sema mpaka nikwambie bwana wewe nimeficha pale katoe. Wewe mwenyewe unashangaa. Wewe mwenyewe unashangaa ni. Sometime moja naweza nikachukua mpira la gari, tairi la gari na tube yake afu nikatoboa nikaweka nikaliziba ile tube light fresh au mpira ule wa baskeli ule Na baskeli, kuna baskeli za wale madogo pale. Sometimes naichana ile natua, afu naingiza kazi, afu naifunga vizuri, naziba ile pancha, afu najaza upepo. Ikiwa kama baskeli kama kawaida, huwezi.